Vipi kaka?
Da, bwana, kama kawaida.
Mambo yanasemaje?
Katika upande wetu sisi tunamshukuru Mungu.
Ndio. Kaka Jaba anasumbuliwa na nini?
Kiukweli kaka Jaba ana matatizo. Na pia huwa anashindwa sijui wapi nianzie kukuelezea matatizo ya kaka Jaba. Maana matatizo yake makubwa sana.
Matatizo gani haya mpaka unashindwa kuniambia? Kwa sababu mimi ni rafiki yenu. Hata hivyo kwa sasa ni kama ndugu. Na huwezi jua nitatoa ushauri gani. Wewe niambie.
Kaka Kibesi.
Ndio.
Ni kweli kwamba wewe sasa hivi upo karibu na sisi. Na sio kwamba mimi nashindwa kukuambia. Ila kwa jinsi ya tatizo lake alokuwa nalo, mimi mwenyewe najisikia aibu kulitamka. Sikufichi. Badala tulipoingia kwenye kile chumba cha daktari, maswali ambayo alikuwa ameniuliza mimi daktari na majibu ambayo alikuwa ameweza kunipa, nilitoka pale kipindi nikiwa sina hata nguvu. Cha kwanza aliniuliza, kaka yako ni jinsia gani? Mimi nikamjibu kama ilivyokuwa, kaka yangu mimi ni mwanaume. Pia akaja kuniambia kabisa kwamba amefanya vipimo vyake vyote na mgonjwa inaonekana kabisa ni kwamba ana mimba.
Ana mimba?
Hata na mimi nilishangaa kama unavyoshangaa wewe. Lakini pia alinisisitizia ya kuwa ni kweli kabisa vipimo vinaonesha kaka yako ni mjamzito.
Panda ona tuondoke. Pole sana ndugu. Nini shida? Mimi ni zaidi ya rafiki. Na mpaka unaniona nimekuja hapa, ina maana limenigusa. Una tatizo gani? Halo Kirufi. Ah, sawa.
Mbona umechelewa?
Nilipofika pale darajani kwenye maji nilianza kujisikia kizunguzungu na kichefuchefu. Kwa hiyo kilipotulia ndo nikaenda dukani.
Aha. Ni uchanga tu mjomba. Utatulia.
Hivi mtoto wa kiume anawezekana kweli kubeba mimba? Na kama ataweza kubeba mimba, tafsiri yake ina maana kaka yangu mimi atakuwa na mume. Na hata kama ndiyo atakuwa na mume, ndio inafikia tu mpaka anaweza kubeba mimba, ina maana kaka yangu mimi ni shoga. Na hata kama ni shoga, sasa itawezekanaje sasa kuzaa? Atazaaje? Mwenyezi Mungu, hebu mtoe kakaangu kwenye kiza kwanza, maana anaweza kututia aibu sisi wote kijijini hapa.
Hivi nawezaje kupata mimba? Nawezaje kubeba ujauzito mimi aliyekuwa mimi wa kiume? Nawezaje? Au kuna mkono wa mtu? Lakini hakuna anayeweza kuniroga mimi. Kijiji chote hiki hakuna anaweza kuniroga mimi. Au itakuwa nini? Amenibaka? Labda sijui ameniingilia.
Dada jamani. Wow. Karibu mama.
Asante.
Kibesi,
Ndiyo Shanga.
Jaba anaendeleaje?
Jaba ana hali mbaya sana.
Ana hali mbaya?
Ndiyo. Shanga.
Huyu ndio Jaba?
Hapana.
Kijana, huwa sipendi matatizo kwa mjomba wangu. Hivyo basi, nakuomba washa onda lako na uondoke.
Sawa mzee.
Enieni, naomba niambie ukweli, kwa sababu humu ndani tunaishi watu wawili tu. Kumbukumbu zangu zinanipa. Kuna siku nilirudi nimelewa humu ndani, isije ikawa umenifanya kitu kibaya wewe.
Kitu kibaya?
Ndiyo.
Yaani ina maana mimi kweli nije kukufanyia kitu kibaya kaka? Kaka, mimi najitambua pia na akili zangu timamu. Yaani wewe ndo kaka yangu, badala kutoka tumboni kwa mama nafuata mimi, alafu mimi tena nasubutu kukufanyia kitu kibaya? Kaka, mbona unafika mbali? Sikia nikwambie kitu. Hilo swala hata mimi mwenyewe linaniuma, linanigusa. Unafika mbali. Najua unaumia, lakini hata na mimi pia naumia. Cha kufanya tuzidi kumwomba Mungu aweze kutupa majibu halisi ya hili swala na sio kunifikiria mimi vibaya.
Sawa, lakini sio kwenye hili.
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Vipi za huko utokako?
Salama tu.
Kwanza nishukuru kwa wewe kufika hapa, maana nilikuwa nataka nije huko kwako.
Kuna nini tena?
Ina maana wewe hujui kama kuna tatizo?
Hapana.
Unamjua Jaba?
Ndio najua.
Jaba ndiyo chanzo cha matatizo ya ndugu yako. Au wewe unamjua kivipi Jaba?
Habari yako?
Salama.
Mimi naitwa Jaba na ni mwenyeji sana wa kijiji hiki. Nakaa nyumba ile pale. Naishi pale. Lakini wewe ni mgeni katika kijiji hiki. Unaitwa nani?
Naitwa Shanga. Nakaa pale nyumba ya kwanza ya pili yake kwa yule mdada aliyofiwa na mume wake miezi 6 iliyopita.
Aha. Unakaa hapa kwa huyu binti unamuita Kirufi. Kumbe ndo unaishi pale?
Yeah.
Ni dada yako?
Ndiyo, ni dada yangu.
Sawa, asante sana kwa kufahamu, nashukuru sana. Nina mazungumzo na wewe mengi. Kama utakuwa na muda saa 10 tukutane ili tuzungumze vizuri.
Sawa, sio mbaya kwa sababu mwenyewe saizi muda umenipita, kuna vitu nataka nikafanye nyumbani.
Kwa hiyo mida ya saa 10 tutakutana.